Shija Laurent, mkazi wa kijiji hiki, akionyesha mabaki ya manyoya ya kuku yanayodaiwa kuwa kuna wagonjwa wanaoombwa mifugo ikiwemo kuku, bata na mbuzi ambao huwa wanapikwa nje ya kituo hiko.
Hata kama wewe huna hela, wanakulazimisha ufate kuku, na kuku wanakuja kuwapikia hapa na manyoya ni hayo wanapowachinjia wale kuku kama huna fedha. Sasa kwa hali hiyo, wananchi wa hapa tumeamua kuandamana kumzonga mwenyekiti wa kitongoji kwa ajili ya kututafutia msaada, tutatibiwaje?
Wakazi hao wamedai kuwa mama mjamzito na mtoto wamekuwa wakitozwa fedha kinyume na utaratibu.
Anaitwa Mama Jose, ndio amekuwa akitusumbua sana kwa ajili ya tatizo hilo la kuzalisha. Mimi mwenyewe hapa mke wangu amewahi kujifungua nikatozwa shilingi 10,000, lakini bado nikaendelea kudaiwa shilingi 5,000 na 10,000 nilitoa mwenyewe.
Ukileta mtoto hapa hadi utozwe 1,500 au unaambiwa akija kujifungulia hapa mama unaambiwa hadi 20,000 hata 15. Kwa kweli hapa ni mateso kwenye zahanati yetu.
Pamoja na kuwepo na nyumba ya kuishi mganga, lakini mara nyingi haishi maeneo hayo na inapofika usiku hakuna huduma yoyote inayotolewa.
Warudi kwenye zahanati hapo tupate mganga, maana ukija usiku unakuta mganga hayupo. Tuna nesi moja ambaye anakaa kule senta Ibondo. Kwa maana hiyo ukimtafuta akikosa unaweza ukafiwa hata mtu huku nakuja kwenye kituo. Sasa kushauri kwamba tunashauri serikali iwarudishe waganga, maana yake wananchi wanajitolea kujenga nyumba, tunashughulika na michango za kujenga ili kusudi tupate huduma za waganga, lakini waganga wakija hawakaipo.
Asteria Shikanago, mganga mfawidhi, amesema chanzo cha matatizo yote ni mtumishi mwenzake Shime. Wamekuwa wanavutana katika utendaji wa kazi na kuamua kuandika barua ya kumripoti, huku akikataa kuwa kituo chake hakina wauguzi wanaopokea rushwa.
Tukakuta taarifa za kwamba kikao kimeisha kwamba Asteria na Justina kuna siku wataliza mwano, watawafata pale, watawaua na Justina. Tatizo ni nini? Wakasema Justina anakula rushwa kwa wazazi, lakini Asteria anamnyanyasa mtumishi Shime.
Hata hivyo, baadaye kituo hiki kilifunguliwa baada ya askari kufika eneo hili, huku wananchi wakitaka viongozi wanaohusika kushughulikia kero hii.